Contact tracing and to ensure that various interventions measures are implemented to avoid further spread of the virus from Nakonde to other parts of Zambia. Honorable Minister, Zambia remains committed to implementing the SADC guidelines on the harmonization and the national regulations and bilateral arrangements. It is for this reason that the government of the Republic of Zambia is desirous to engage with the government of the Republic of Tanzania at all levels in a joint effort towards mitigation against the further spread of the pandemic. To this effect, the multilateral sectoral technical team from Zambia is ready to meet your team at the earliest possible time convenient to yourself to harmonize and implement joint efforts. This is the message from my colleague, the Foreign Minister of Zambia. And I would want to acknowledge this letter and thank him for assisting me to show this parliament and the world that this is the position of Zambia. MD, Dar es Salaam, Master of Science, Medicine, Norway, PhD, Medicine, Sweden, MPH, Harvard. Nikaenda na mwanafunzi wangu mwingine Profesa Yunus Daudi Mgaya, mkurugenzi mkuu wa NIMR. Tukaenda na Dr. Fidelis Mafumiko, mkemia mkuu wa serikali, ambaye yeye mwenyewe katika masters yake chuo cha Dar es Salaam aliweza kutoa kidonge cha kutibu malaria kutoka kwenye miti shamba. Tukaenda na Dr. Paul Muhame ambaye yeye mwaka 2003 alifanya kazi katika taasisi hiyo ya Madagascar ambao ndio wametengeneza hii dawa ambayo tumepewa. Na tumepewa dawa ya aina mbili, Mheshimiwa Naibu Spika. Moja ya kutibu, nyingine ya kuprevent, ya kukinga. Ziko maabara zinafanywa utafiti, na niseme tulijua wabaya wetu wanatusubiri hapo. Tumefuata WHO regulations, dawa zinafanyiwa uchunguzi. Mimi nilipata heshima ya kuonja kwa sababu mwenzangu aliniambia tuonje, na ndio maana kama mliona tulionja kama Wahehe. Yeye aliweka na mimi niliweka, na mimi kidiplomasia nikagonga. Na ndio maana ile katuni ambayo nimeshuka kwenye ndege na gonga wenzangu wote na maboksi, nimeitengeneza kubwa ili niitundike ukutani. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu, nimegonga na nimegonga ya kinga. Na nyote kama mnavyofahamu, niliambiwa mimi nimerudi kutoka Ufaransa na kikohozi cha kama mtu aliyevuta ugoro. Kwa hiyo maradhi haya amenipata, maradhi haya hatupendi walioyapata, tuwaombee Mwenyezi Mungu awape afya. Na mimi nasema sisi watu wa imani, jambo lolote linalotokea wakati wa Ijumaa Kuu na Pasaka na mfungo wa Ramadhani, mwisho wake huwa Mungu anafanya miujiza. Wasioamini wasiamini, wanaoamini, jambo lolote Ijumaa Kuu, Pasaka, halafu inaunganika na Ramadhani, subirini miujiza ya Mungu. Lakini nchi hii, rais na sisi wote tumechukua tahadhari zote. Mimi tu nimevua hii barakoa ili kidogo nisikike, lakini barakoa mnaziona. Na niwapongeze wa Tanzania kwa ubunifu mkubwa. Tumekuwa na barakoa za kila aina, za kanga, za vitenge, nini zaidi. Watu wananawa, wananawa. Na mimi niseme kama mzaha tu, nilikwenda kanisa kuu hapa, na hapa mji wetu wa Dodoma huu na eneo letu hili, sisi tumeishi kwa amani sana. Sasa mmoja akasema, bwana, unajua sasa wote tumekuwa Waislamu. Nikamwambia vipi? Wenzetu ndio walikuwa wakienda kwenye ibada wananawa, sasa sisi wote lazima tunawe. Na mimi naona utaratibu huo ni mzuri, kama Watanzania wote sasa, Wakristo na Waislamu, wananawa kabla ya kuingia kwenye nyumba ya ibada. Kila jambo linakuwa na jambo lake. Na mimi naamini baada ya hii corona tutakuwa tumejenga utamaduni wa kuzoea kufanya nini? Kunawa. Sasa swala la Mheshimiwa Rais kuzungumzia kwamba nyumba za ibada zibaki wazi, nataka niwaambie Tanzania is a secular state. Tanzania haina dini. Hivyo kweli mnategemea rais wa nchi atoe amri ya kufunga nyumba za ibada? Sisi ni secular state. Lakini wote tunafahamu Kuna maaskofu wameamua kufunga makanisa kwenye kwani serikali imekwenda kuambia fungueni? Sio wamefunga makanisa, sitaki kusema. Kuna waliofunga misikiti, nani amewalazimisha wafungue? Lakini ni muhali. Na Rais Magufuli angesema afunge misikiti na makanisa, hao hao wanaosema leo wanasema naona amemaliza huku, sasa amehamia na huko. Swala la dini ni la imani. Na wenzetu, mimi sisemi bila uoga, Ulaya makanisa huna haja ya kuyafunga, yalishajifunga, yamekuwa museum. Sasa huko tusiende, maana sasa niko foreign minister, niko foreign minister nisikosee zaidi, lakini kila watu wanafanya wanaoyafanya. Kwa mimi nataka niseme Mheshimiwa Naibu Spika, nimalize kwa kusema tunatekeleza diplomacy, na kama alivyosema diplomacy is an art. Diplomacy is an art. Na art hiyo inategemea mazingira. Kwa hiyo maswali maoni mengine yote tumeyapokea na naahidi tutayajibu kwa maandishi. Sasa ni Mheshimiwa Naibu Spika, unajua nimechanganyikiwa na mambo mengi sana mpaka nashindwa kujua. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kwa heshima kubwa bunge lako tukufu ndio hii au? Jumbo lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki fungu 34 kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asanteni sana, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Hapo sitii neno, nitatia neno baadaye. Lakini waheshimiwa wabunge, kuna wabunge wawili wameomba ufafanuzi hapa wa Mheshimiwa Waziri kwenye
Kubenefit na mahusiano yake ya nje.
Kama alivyosema kwamba kuna mambo wanafanya kimya kimya. Sasa kama ni hilo, mimi nafikiri kuna haja ya kureflect pia kwamba swala hili si la kwenda huko kufanyia chumbani, lina wadau wanaohusika kama vyama vya siasa kushirikishwa. Kuna mambo ya mapema ya kufahamishwa kwamba yakoje, ratiba, schedule ikoje. Sasa Mheshimiwa Waziri, ningeomba maelezo kuondoa utata huo.
Mheshimiwa Waziri, kiti kinakulinda. Kama unataka kujibu unaweza kupewa fursa, lakini hilo jambo lishaelezwa chini ya wizara inayohusika, chini ya wakati tunajadili bajeti ya Waziri Mkuu ilishaelezwa kwa ufafanuzi mkubwa sana. Lakini sasa naona umesimama, unalindwa na kiti. Kama uko sawa, basi nadhani hilo limekaa vizuri.
Naibu Spika, nitaka kusema hilo hilo tu kwamba ndugu yangu anauliza swali ambalo halianguki kwangu, lakini namshauri aandike memoirs ya haya aliyozungumza alipokuwa kiongozi wa kambi ya upinzani. Ni mazuri sana, awaandikie watu wajue. Hata mimi sikujua kwamba uliwahi kuwa mkuu wa kambi ya upinzani na ulifanya vizuri zaidi kuliko.
Asante sana waheshimiwa wabunge.
Kwa utaratibu wetu waziri alishatoa hoja hapa na ilishaungwa mkono. Sasa kwa mabadiliko ambayo tumeyafanya, naangalia kura hapa zilizopigwa, wabunge wengi ambao wengine wako Msekwa, wengine wapo humu ndani na wengine wapo kwenye vyumba vingine ambavyo vinatumika kwa ajili ya bunge kipindi hiki. Wamepiga kura idadi kubwa kabisa ya wabunge, na wabunge wengi kati ya hao waliopiga kura wamesema ndio. Kwa hivyo sasa bunge limekubali na limepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri na watendaji wote walioko hapa chini ya Katibu Mkuu. Tunawapongeza kwa kazi nzuri. Wabunge wengi wamepongeza hapa kwamba kazi kubwa imefanyika, na maana yake ni kwamba mnamsaidia vizuri sana Mheshimiwa Rais katika hilo eneo. Kwa hivyo tunawapongeza sisi sote kwa pamoja. Na waheshimiwa wabunge, kwa upande wa kamati yetu tunawashukuru sana pia kwa kazi nzuri mlioifanya. Mmeleta taarifa ambayo imetupa mwelekeo kwamba serikali yetu inaelekea wapi, na ninyi kama bunge mmetoa ushauri na mengine mmesema mlishawashauri serikali na wameyafanyia kazi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kamati kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini pia waheshimiwa wabunge mbalimbali ambao mmeshiriki katika kuchangia, wengine kwa maandishi, wengine kwa kuzungumza, mengine ambayo mmeyazungumza kama ushauri, wataalamu wako hapa, tunaamini wameyachukua na watayafanyia kazi na yumkini yatasaidia zaidi kwenye kuboresha huko tunakoelekea. Lakini pia tunawashukuru sana waziri na naibu waziri kwa ufafanuzi mliotoa. Tunaamini vyombo vyetu vya habari vitawapelekea sasa wananchi ili waelewe haya mambo yanaendaje, na pia ufafanuzi mlioutoa unasaidia kuondoa hofu hizo za kwamba mipaka imefungwa ya majirani zetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa huo ufafanuzi mlioutoa. Naona kuna wakati hapa mezani walikuwa wananiangalia kila wakati wananikumbusha kengele ya pili. Sasa nikawa nawaza hapa mimi ndio niko hapa mbele, lakini sasa huyu anayezungumza ni mwalimu wangu. Hii sio sehemu yake ya kuzungumza mambo mengi kuhusu yeye, lakini labda jambo moja tu la kuwakumbusha waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Kabudi, rekodi yake pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam haijavunjwa mpaka leo. Kuwa mwanafunzi aliyekuwa na ufaulu mkubwa sana tangia chuo Kikuu cha Dar es Salaam kianze mpaka sasa, hiyo historia haijavunjwa. Na wakati yeye anasoma A zilikuwa zinaitwa Kabudi. Kwa hiyo mtu akiulizwa umepata A ngapi, alikuwa anaulizwa una Kabudi ngapi. Lakini jambo lingine nililojifunza ni kwamba ukifika mambo ya nje pengine na kuzungumza kunabadilika. Sijui kama mmeiona swaga ya Mheshimiwa Waziri. Naona mambo mazito kabisa namna ya kuzungumza na nadhani ni mambo mazuri kukakaa karibu unajifunza namna ya kuzungumza ili kuvutia watu wakusikilize. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, naona mambo yamebadilika kuelekea sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo tumejifunza hapo.